Kabisa, karibu sana.
Mimi naiona kwenye vyombo sasa halisia.
Ndio hii hapa.
Hebu lete maneno.
Gari hii hapa tumeitengeneza ambayo inatumia, tunasema clean energy, kwa maana ya kwamba inatumia, unachaji tu kwa umeme wa kawaida wa nyumbani, kama vile ambavyo unaweza kuwa unachaji simu nyumbani. Na mipango ambayo tumefanya sasa hivi ni kuhakikisha tuweze kutumia renewable energy ili iweze kujichaji, kwa maana ya kwamba tukiweza tunaweza tukawa tumeweka panel ya solar ili kusiwe na haja ya kuchaji kwa muda mrefu sana au kuchaji kabisa. Yes. Kwa sasa hivi ambayo tumeitengeneza inakwenda mwendo wa kilomita 60, lakini ambazo kwa ikichaji kwa single charge, lakini ambazo tunaanza kuzitoa kwa ajili ya kuziuza tunataka ziende kilomita 150 kwa sababu tunaongeza uwezo wa betri na mota.
60 kwa saa au
Yes. Kwa hiyo ni gari ambayo itawaondoa watu, itawafanya waokoe fedha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kwenye mnyororo wa thamani tunategemea watu wengi wata benefit kwa kutengeneza charging stations kwa ajili ya kufanya battery swap kila kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kama ambavyo petrol stations za leo zilivyo. Karibu sana.
Naweza kuona injini yake.
Haina engine, haina engine, ina mota.
Haina injini.
Mota hiyo sehemu ambayo unaweza ukaweka tu mizigo, haina engine. Kwa hiyo hapa pia, ingawa kwa baadaye tunafikiria betri pia kuziweka huku kwa ajili ya kuleta balance.
Ndio.
Gari nyingi zina za umeme, hapa inakaa betri, inakaa engine, kwa hiyo engine inasaidia kutengeneza balance.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo sasa hivi gari inakuwa inatumia moto tu ambayo iko nyuma.
Pisha basi, pisha.
Hapa tumeweka betri moto na hiyo inayosukuma. Ile ni mota ambayo imefungwa kwenye tairi ya nyuma ndio inayosukuma. Hapa tumeweka betri tano zenye volti 12 kila moja, kwa ujumla kuna volti 60 ambayo inasukuma mota yenye watts kama 3000.
Ndio.
Teknolojia ya gari ya umeme ni teknolojia rahisi sana kwa sababu haina mambo mengi, ni moto tu ambayo inazungusha tairi, umemaliza.
Kitu gani kilikusukuma kutengeneza gari ya umeme?
Mheshimiwa, unajua ukiwa mchoraji maanake ni designer. Kwa hiyo kwa miaka 10 tumekuwa tukifanya utafiti, tunajiuliza tufanye nini, na kikubwa kilichotusukuma ni kuona namna ambavyo, kwa nini Waafrika hatutengenezi vitu vyetu, kwa sababu nadhani mfano mzuri tulipata wakati wa corona, kila nchi ilipojifungia tulibaki kama wakiwa. Kwa hiyo kama hatuwezi kuwa na vitu vyetu, itafika siku tutakwama. Kwa hiyo sisi tunasukumwa na ari ya kutamani ile Pan-Africanism, kwa mwisho wa siku tujitengenezee vitu vyetu, kwa sababu kila tunaponunua gari nje ya Tanzania maanake ni fedha ambayo tunaipeleka nje, tunaneemesha viwanda vya nje, tunaboresha ajira za watu wengine. Lakini sisi tukianza kuwa na vitu vyetu, naamini kabisa tutakuza jina la Tanzania, lakini pia tutaanza kuwa na kutengeneza ajira kwa kiasi kikubwa sana.
Mpaka unafika hapa unaweza kuwa umetumia gharama kiasi gani?
Kwenye kutengeneza hii prototype, kwa sababu tumeifanya kwa miaka 2, na unapotengeneza prototype kama hii, inafika wakati unatengeneza, unabomoa, unatengeneza, unabomoa mpaka upate kitu kamili.
Ndio.
Kwa hiyo tulitumia karibu milioni 80, kwa sababu unawalipa wafanyakazi, unalipa jengo, unalipa na vitu vingine vingine, vifaa kwa maana ya malighafi na tools ambazo unazitumia. Lakini gari nyingine mbili ambazo tumeanza kuzitengeneza hazikuchukua tena miaka 2, ndani ya mwezi mmoja tumemaliza, kwa sababu ni replica, ni kurudia tu kile ambacho tumekifanya. Na hatua ambayo tumefikia sasa hivi ni kwamba TIC wanatusubiri sisi tu kwa ajili ya kutusajili kama local investors ili tuweze kupata incentives mbalimbali, lakini pia TBS wameshaikagua na wameshatupa ile initial report ambayo inaonekana tumecomply na vitu vingi sana, ni vitu vidogo tu vya kuvirekebisha. Kwa hiyo tupo sehemu ambayo wakati wowote tunaweza kuanza kuwatengenezea watu, na tayari tuna order ya gari kadhaa ambazo tunatakiwa tuwafikishie watu.
Okay.
Yes.
Nini unahitaji kutoka serikali?
Tunahitaji kutoka serikalini, cha kwanza ni hivi vibali ambavyo tayari nadhani tuko vizuri, kwa maana ya TBS, shirika letu la viwango. Kikubwa Mheshimiwa, ni uwezo wa kifedha wa kutusukuma ili tuweze kuanza, kwa sababu tunahitaji tupate eneo. Tunajaribu kuzungumza na watu wa EPZ tupate kama eka 2 au 3 tuweze kujenga kama godown ambalo ndani tutaweka mashine. Lakini cha pili tunachokihitaji ni mashine ambazo kwenye viwanda vya magari, mheshimiwa, unajua umesafiri sana, hawatumii mikono kutengeneza hizi panels, wanazi shape na mashine stamping press pamoja na mold ambazo wanaweka. Kwa hiyo tukipata ya bati, tukipata na ya plastiki, tumemaliza.
Umejaribu kutembelea mabenki ukauza wazo lako?
Kwenye kutafuta fedha, tumetamani hatua ya benki tuiweke mwisho, kwa sababu benki au taasisi ya fedha ina grace period ambayo inakupa. Wakikwambia ndani ya miezi 6 uanze kulipa, ukichelewa labda kwa mfano kuagiza mashine, zikichelewa kufika, lugha inakuwa ni nyingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachohangaika nacho, tunajaribu kupitia mifuko mbalimbali ambayo inatoa grants, ambayo mifuko ambayo inadili na masuala ya mazingira na innovation. Alafu baadaye tukikwama huko kabisa ndio tutafika kwenye benki tukajifunge vitanzi.
Nikupongeze sana wewe na timu yako.
Asante sana. Asante sana.
So, umechelewa, yani nawapenda sana.
Asante sana.
Nilipoona kwenye vyombo vya habari nilitamani nikufuate huko.
Asante.
Safi sana.
Karibu sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.